45 ambazo nimeshuhudia Young Africans wakiimarika sana na hasa kwenye idara yao ya ushambuliaji. Nimemtazama Jesus Moloko, kwangu mimi amekuwa mchezaji bora zaidi upande wa kulia. Ni mchezaji ambaye ana kasi lakini pia ana control akiwa na mpira kwenye miguu yake. Kwa hiyo Young Africans wameendelea kuimarika kila kukicha na kwenye dakika zile za mwanzoni kabisa, dakika 15 za kwanza niliona pia alikuwa mmoja kati ya wachezaji ambao walifanyiwa madhambi ndani ya box kabisa, lakini mchezo wa Kiafrika kwa timu inayocheza nyumbani ni vigumu sana kuweza kupata penalty, lakini alifanyiwa madhambi ndani ya box, mwamuzi akawa amepeta. Lakini pia nimeona introduction ya Yannick Bangala, ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya Yanga kuwa imara zaidi katikati ya dimba, na leo hii unamwona Faisal Salum Feitoto ni kama ameimprove ile game yake, kwa sababu nyuma yake anapata backup ya Tonombe Mukoko pamoja na Yannick Bangala ambao anacheza hapo. Kwenye idara ya ulinzi kuna improvement pia kubwa ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Yaani huyu ndio Mwamnyeto ambaye namjua wa Coastal Union. Kwa bahati mbaya sana Shomari Kibwana amekuwa na changamoto baada ya kupata kadi ya njano ya mapema, imemfanya awe muoga kidogo, na kama Rivers United wanaweza wakaelekeza zaidi mashambulizi kule, inaweza ikawa hatari kubwa kwa Young Africans. Lakini Rivers United nao pia wanaonekana wako composed, ni watu ambao hawana haraka yoyote, wana buy time kwa sababu tayari wana matokeo ambayo waliyapata kule Dar es Salaam. Wamekuwa na mashambulizi karibu attempt mbili ambazo unaweza ukasema Young Africans walikuwa na bahati kwenye mchezo huu kwa sababu Rivers United wangeweza kuandikisha hayo mabao mawili. Kwa hiyo wanaonekana kuwa hatari zaidi wanapomiliki mpira, lakini overall ni kama bado mechi ambayo iko 50 kwa 50, na performance hii ambayo nimeiona dakika 45 ya Yanga, kama wangecheza hivi Dar es Salaam, Young Africans I hope asingepoteza ule mchezo.
Kama ungecheza hivi Young Africans, naamini Yanga wasingepoteza mchezo. Bila Rivers hapa Port Harcourt. Unasemaje? Mlima unauonaje?
Mlima lakini kwa
Unapandika,
moto ambao nimewaona nao kwenye dakika 45 za kwanza, kama wataendelea kuwa focused kama ambavyo wamekuwa kwenye dakika 45 za kwanza, uwezekano upo.
unauonaje?
Cha msingi pia ni kutomtegemea zaidi mwamuzi, kwa sababu kama wao wanaingia ndani ya box, nimeona na Faisal Salum naye pia amekwenda kuangusha kwenye dakika ya 47 ndani ya box, hakukuwa na madhambi, hakukuwa na kiashiria chochote kile cha mwamuzi kuya consider yale kama ni madhambi. Ikitokea kwa Young Africans kwenye mechi kama hii ni rahisi sana kuwa punished. Kwa hiyo wanapaswa kuwa makini zaidi, wasimtegemee mwamuzi. Ukiona unaweza ukafanyiwa madhambi ndani ya box na madhambi, unaweza ukaenda kuwapa penalty ambayo wakifunga bao pekee wanaweza wakaiua kabisa hii mechi. Kwa hiyo nafasi kupambana, kama juhudi zitaongezeka na maarifa kwa hiki ambacho nimekiona kwenye dakika 45 za kwanza, wamekuwa na mguu mzuri kwenye mechi hii.
Moja kwa moja kutoka Port Harcourt, nyumbani kwa timu ya Rivers United. Rivers wamepata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Young Africans. Matokeo ya jumla yanakuwa ni mabao 2-0, wanaiondoa Young Africans. Oscar, umeiona mechi hii hapa, unasemaje?
Kwanza Rivers United walistahili kuweza kusonga mbele, na hii inathibitishwa na aina ya matokeo ambayo wameyapata. Wameshinda Dar es Salaam, wameshinda home and away. Tuko hapa nyumbani kwao napo pia wameondoka na ushindi. Wamekuwa wazuri sana kwenye mbinu, kwa sababu utakumbuka hata Dar es Salaam walikuwa wanalisaka bao ambalo walilipata, na baada ya hapo wakawa wamemaliza mchezo. Wamekuja hapa, tumeiona Yanga iliyoimarika zaidi ukilinganisha na Yanga ambayo ilicheza Dar es Salaam, pamoja na kuwa matokeo hayaonyeshi hivyo, kwa sababu inaonyesha Yanga ni ile ile, ilifunga bao 1-0 nyumbani na imefunga bao 1-0 ugenini, lakini kiuhalisia, kwa maana kutazama performance, unaona kuna uimara mkubwa ndani ya kikosi cha Yanga. Ni timu ambayo inaonyesha kukua kila kukicha. Uwepo wa watu kama kina Yannick Bangala ambao hawakupatikana kwenye mchezo wa kwanza umeonyesha muunganiko mzuri sana katikati ya dimba, amecheza vizuri sana akiwa na Mukoko, lakini pia kina Deus Kaseke ambao wamepatiwa nafasi kwenye kipindi cha pili, nao pia walikuwa kwenye kiwango kizuri. Kwa hiyo ni Yanga ambayo bado haijaanza kuwapa matokeo mazuri, lakini kama timu unaiona ni timu ambayo inakuwa. Warudi tena kwenye drawing board, waende wakajipange sawa sawa, waitengeneze timu, washushe pressure, wakubali kwamba hii ni timu ambayo Inahitaji wakati wa kutosha kuweza kujengwa na kuja kushindana kwenye hii michuano mikubwa barani Afrika na kupata mafanikio. Kwa maana performance Yanga inaimarika, kwa maana ya matokeo bado inaonyesha Yanga ni ile.
Sawa, ni Oscar Oscar huyo, na uwanja huu wa nyumbani wa Rivers umetoa matokeo ya ushindi wa bao 1-0 kwa wenyeji, na hii ina maana Young Africans wanaondoshwa katika michuano hii migumu kabisa vilabu barani Afrika kwa jumla mabao 2-0 kutoka hapa Port Harcourt, Nigeria, ambako kumemalizika mechi ya Rivers United na Young Africans. Mimi ni kocha mchezaji Maulid Baraka wa Kitenge.